Sasa akitokea mtu mheshimiwa anatetea mirungi, uuzaji wa mirungi, kwanza yeye mwenyewe amtie adabu, just one week atiwe adabu. Mimi namwomba yule mheshimiwa, yule dada asahihishe makosa yake aliyoyafanya, arejee kwa Mwenyezi Mungu. Ni Muislamu yule, amevaa vazi la Kiislamu. Yaani nilikuwa namuona mishipa imemparama, yaani mishipa imemparama, utadhani kama vile anakaribika kutoka roho. Unatetea mirungi, unakula pesa ya Watanzania, kodi ya Watanzania, unakwenda kutetea mirungi. Puuzi mkubwa wewe. Kula mirungi mwenyewe wewe uharibike. Kula mirungi, haribika wewe. Hatutaki upumbavu katika nchi ya Tanzania. Kama vile nimewahi kusema na kariri tena, asitokee mtu yeyote, taasisi yoyote ya kitaifa na ya kimataifa, hata kutoka Ulaya, hiyo haki za binadamu, nazungumza kutoka UN, hata ikitoka UN, asitokee mtu kutoka UN, sio haki za kibinadamu, sio mashirika ya kimataifa, akaja akatuletea kwamba yani demokrasia, kwamba watu wana haki ya kuoana. Unaambiwa kwanza unapigwa wewe mkia kwanza umuogo, mbavu mkuu. Hivi mnajua wazungu wanaliwa? Nyie mnajua kama wazungu wameshakuwa mademu? Yaani yeye anatetea upumbavu kuja kuharibu Afrika. Hivi mnafahamu sehemu ya vurugu zinazotokea Afrika ni Ulaya wanazichochea? Mnafahamu hivyo? Haya mambo ya ushoga si wanataka kuleta Afrika? Watoto wetu wawe bwabwa, watoto wetu wawe papai, waliwe, wanamenywa alafu wanapigwa kisu katikati kuna mbegu. Hii haikubaliki. Nazungumza mimi kama Rusaganya, ni Mtanzania, natokea Kigoma, kando kando mwa hifadhi ya taifa Gombe, Imwa Mugongo. Da wewe anje yavui Kalinzi. Babangu alitoka Kalinzi Ibuchinde. Sawa? Maana yake huyu bwana, hebu angalieni pasipoti yake. Njoo uchukue pasipoti wewe, kwa unadhani ni nuru ya Mtume Muhammad. Chukua. Alafu nione utanipeleka wapi sasa. Kwani ukichukua pasipoti yangu nimeshatoka katika Uislamu? Chukua pasipoti, lakini uangalie na wewe what is the next. Siendi mahakama yoyote mwanangu, nitakutoboa. Utatibiwa mpaka Europe, hutopona. Wallahi. Si mtu anajivunia madaraka na kutoboa. Wewe unafanya hivi, jaribu uone. Na ndio maana kuna wengine wapo vitandani mpaka leo na hawaponi. Mwanangu, tutawapiga chekeche la chai. Tutakupiga chekeche la chai. Hii ndio dawa. Sikupiga alamtara wala nia, na kupiga Suratu Radi moja tu. Kwa hiyo nataka kuwaambia watu wa kimataifa, naomba muwatafsirie hiyo. Sijui kuna AY, sijui na A, inaitwa nini? AY. Watafsirieni, nizungumze Kiingereza. AI, nizungumze Kiingereza. Na waambia mashirika ya UN, msilete ubasha hapa, msilete uchoko. Mkileta uchoko tunawachokoa wenyewe. Pumbavu wakubwa. Hatutaki ujinga ndani ya Tanzania. Na asitokee mtu yoyote ndani ya nchi, shirika la kimataifa UN, sema who is this? Na mimi nakuuliza who are you? Man hadha? Na mimi nitakuuliza man anta? Min wain? Na mimi nitakuuliza min wain nti? Madha turid? Na mimi nitakuuliza ايش tabgha? What do you want? What do you want? Ndani ya nchi kutuharibia vizazi hivi, watoto wetu wawe papai. Alafu kuna watu wanapata bajeti ya kimataifa kuchochea ushoga. Washenzi nyinyi viongozi wa kimataifa mliopo hapa mnaochochea ushoga, Mungu awalani. Washenzi nguruwe, wapelekeni hiyo. Mimi timu ya mtu mmoja, sina chawa. Lakini before you come to see me my friend, you have to prepare yourself. Ujue unakwenda kuzungumza na Muha. Mimi ni Muha, sio Mkwala. Jaribu. Hii ni haramu. Mirungi ni haramu. Mirungi ni haramu. Mirungi ni haramu. Ipo siku itakuja sigara. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hii ni kweli si kweli? Kitu ambacho ni hatari katika Uislamu ni halali au haramu? Na si transformer imeandikwa danger? Eti transformer ya TANESCO imeandikwa danger? Eti palipoandikwa danger ni sunna kukaa pale au ni haramu kukaa pale? Naam. Sasa inakuwaje? Hii nimeitoa mwanangu, hii. Hii nimeitoa. Unaweza ukanitafuta uficho uficho wapi uweze kufanya chochote, fanya unachotaka. Mungu anakuona, mimi sikuoni. Lakini hutobakia salama.
Hutabakia salama. Ndugu zangu katika imani, haya mambo ni haramu na ni hatari. Mashirika ya kimataifa na ndani ya nchi hii yapo chini chini. Hivi mna habari kwamba mashoga yamekuwa wengi Tanzania? Na mikoa imeharibika, mikoa imeharibika. Mtoto wa kiume anazungumza ma da anti nyo. Shenzi wakubwa machoko nyinyi. Nyie pamoja na mashirika ya kimataifa yote. Mimi sihitaji kwenda Ulaya, sihitaji kwenda Marekani. Nimekwenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mara tatu, naingia kwao na Habibullah alipozaliwa Mtume Muhammad. Wananitishia kwenda Marekani kwa machoko. Nimekwenda Falastini, Masjidul Aqsa, subhanalladhi asra bi'abdihi, mpaka nimekwenda huko, nimeswali pale Mihrabu Zakaria, nimeswali pale. Wewe unanitishia nini? Aliporuka Jibril na Rasulullah kwenda mbinguni, nimefika nimeswali pale. Wewe utaniambia nini bwege? Machoko nyinyi. Afu anatokea huyu mtoto anatia mirungi. Wewe dada, kabla Mungu hajakufanya cha kukufanya, lete toba. Usilete toba kwangu, usiniletee hela, hapana. Alafu mimi niombe Waislamu, nyote wa media, naomba mnijue mimi Rusaganya, mimi sio mtu wa kupenda wali, mimi sipendi chapati, sawa? Mimi sio mtu wa shughuli, sialikwa kwenye shughuli, shaalikwa mara nyingi sana, siendi, na ninasema siendi, siendi. Shaalikwa pahali maeneo mengi, siendi. Mimi sipendi kula, mimi chai inanitosha. Nikipata chai na andazi na lala. Wewe utanitishia bahasha, alafu bahasha, what is the next after bahasha? Itakuwa nini? Narudia tena, nchi hii hatutaki ubasha, hatutaki uchoko. Na kuna biskuti fulani zimeandikwa choko, mshaziona? Eti hiyo nimezua au sija? Hiyo ni zua, nimezua ni kweli? Si kuna biskuti zimeandikwa choko? Hamjaziona? Why? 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 Afu unakutwa unakula choko. Watu wanasema huyu Rusaganya muuni. Mimi muuni kweli? Sinaishi mjini man. Wamesikia kijijini wanakaa wauni. Nakaa mjini. Na hata Mwamgongo kwetu kwenyewe ni mtoto wa pale katikati, barabara kubwa kijiji cha Mwamgongo chote inapita barabara ya nyumbani kwetu kwa baba yetu. Tumeelewana ndugu zangu? Narudia tena, sigara ni haramu. Sigara ni haramu. Sigara ni haramu. Sigara